Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Ticha ijaja hivi hivi blaza. Ticha ijaja hivi hivi blaza. Kijana anapambana, kila kitu kinajiexplain, we mwenyewe unaona mashairi yanaimbwa. Sisi hatutaki ile mafumbo mafumbo mengi mengi sana nini matusi, hapana. Tembo.
Anajiita Teacher Konde.
Teacher Konde.
Na ni kweli teacher?
Yule ni teacher blaza, acha wafundishe watu mziki.
Kina nani hao?
Wanajulikana, sio mpaka nitaje.
Au tuwataje kabisa?
Weka mabano blaza. Ni teacher kweli, ila
Teacher Konde kwa mara ya kwanza anatikisa dunia.
Nikwambie kitu? Blaza, ni mwendo wa bakora tu. Ile albamu itaumiza watu sana.
High school.
Yeah, high school.
Watu wanatetemeka.
Homa ile ni kama homa ya jiji inakuja, homa ya yani Afrika sasa hivi. Konde Boy Harmonize anajitahidi kusema ukweli. Albamu yake ameiachia akiwa kule kule, lakini mapokeo yanaonekana, wasanii wakubwa, unaona mapokeo ya albamu yake jinsi wanavyojaribu kumsupport akiwa kule kule mbele. Japo hatujajua kweli ni lini huko atarudi, ila kwa sisi kama sisi tunafarijika. Unajua mtu anapofanya kizuri toa sifa.
Toa sifa.
Sifa lazima upige, pongezi ni muhimu. Hey.
Huwezi kufanya jambo jema alafu watu wakanyamaza.
Hapana.
Lazima wakusifie.
Blaza, Mheshimiwa Magufuli uliyaona aliyoyafanya hapa. Kila mtu alikuwa analia kweli, lakini sasa hivi kila machinga analia kwa sababu ya ule uwepo wake haupo tena. Tumebaki tu na kauli zake. Kwa hata Harmonize kule aliko anafanya mambo makubwa blaza. Yeah, kuna kolabo tena tunatarajia, mashabiki wa Konde Boy tunatarajia kolabo ingine tena Kutoka Marekani, US.
kutoka Marekani.
Yeah.
Hivi Nicki Minaj ameona jambo gani unapokuwa unamuona mwanamuziki kama Nicki Minaj anapokuwa anamkubali Harmonize? Ameona kitu gani Nicki Minaj kwa Harmonize?
Nicki Minaj cha kwanza ni mwanadada ambaye namkubali sana. Unaona? Miziki yake napenda sana kuisikiliza. Nicki kaanza mziki kitambo. Yeah, ila ni jambo la heri sana kuona Konde Boy amefanya mziki pamoja na nani? Na Nicki. Yeah. Kwa hilo binafsi mimi limenipendeza na natarajia makubwa zaidi, sio hiyo tu. Yaani hatutaishia kwa Nicki, kwa mashabiki wa Konde Boy. Yeah. Siku zote pale unapojaribu kuinuliwa na Mwenyezi Mungu na adui naye anajiinua mbele yako. Unaona? Uwezi ukajijua kama wewe ni bora bro pasipo kuambiwa kwamba wewe sio bora. Uboreshe kile kitu unachokifanya, ukaongeza ufanisi, ukatoa kitu ambacho ni bora zaidi. Unaona? Harmonize anajitahidi. Yaani kundi la Konde Gang sio bla bla, ni mziki brother.
Kijana Makonde huyu ana nyota gani? Makonde ana nyota gani? Nyota hii inang'aa hii kijana huyu.
Nyota kung'aa brother, hamna mtu wa kuzuia nyota yako wewe binafsi. Unajua kuna watangazaji wakubwa zaidi yako, unaona? Hata wao walianza hivi hivi kama ulivyo wewe kwa sasa, lakini one day wewe mwenyewe unaweza ukawa ni juu ya hao wengine wote. Unaona? Wewe ukawa ndo namba 1, kwa hata yule hakuna sababu ya kupinga. Nyota ya mtu brother huwezi kuizuia.
Mzee wa never give up.
Never give up. Ile ni brandi kubwa. Konde Gang inakwenda kuwa brandi kubwa.
Maadui wa Harmonize wanatoka wapi? Maadui wa jeshi.
Maadui wa jeshi wanatokea upande wa pili kule. Huku ilikobaki taarabu huku. Huku ndo wanakotokea maadui. Hamna sehemu nyingine. Umeelewa? WCB huku upande wa pili ndo wanakoongea taarabu na ndo aliko maadui. Hamna sehemu nyingine. Umeelewa? Hata mashabiki wa nani, mashabiki wa wasanii wengine kina Kiba nani, wote Konde Gang hawampingi. Lakini kule kwa sababu tu mtu yule ametoka kwenda kujitafutia. Umeelewa? Ndio maana wengine wenye roho zao za namna gani wanampinga. Umeelewa? Lakini wanayemuelewa wanamkubali pale, wapo pale. Pale pale WCB wapo watu na wanamuelewa Harmonize. Umeelewa? Na wanajua kama yule mtu anajua. Sio, unaelewa vizuri?
Nakupata mwamba.
Wanajua kabisa yule jamaa yule anajua.
Umeelewa? Lakini sometimes unajikuta uko chini ya mtu, huwezi kutoa hisia zako moja kwa moja.
Hebu niambie kwanza, hebu niambie Konde Boy namba ngapi kwenye game ya muziki?
Kitanzania hapa namba moja.
Eh?
Yaani Tanzania hapa yani Afrika hii ya jirani jirani hapa. Hapa jirani jirani hapa. Huku Konde Boy anachukua namba moja.
Namba moja.
Yaani namba moja hiyo ina ubeshi 1 yani.
Kijana kutoka Chitoholi.
Chitoholi hapo, Tandahimba hapo, Mtwara hapo. Umeelewa? Ndio alipotoka Babchinga.
Sawa sawa. Kijana na moto sana. Huu moto unatoka wapi?
Huu moto unatoka na kazi yake nzuri, kazi yake nzuri ndio unampa moto. Umeelewa? Na watu si tunampokea vizuri, si tunaielewa? Ndio lazima yeye awe na moto kwa sababu sio wenyewe tunataka vitu vizuri pia.
Hivi ni kweli kwamba Diamond anamuogopa Harmonize?
Hilo lipo wazi. Yaani kwa sasa hivi hilo lipo wazi. Hilo halina ubishi.
Halina ubishi.
Hilo halina ubishi.
Mondi anamuhofia.
Anamuhofia tena sio kidogo. Yaani zaidi ya unavyofikiria wewe, yani unaniuliza. Yaani yeye mwenyewe yani ana hofu zaidi.
Mondi.
Yaani ana hofu zaidi hata ya wewe yani unayeuliza hapo. Umeelewa? Hofu aliyokuwa nayo yule mtu kuhusu yule jamaa Babchinga. Hilo halina ubishi. Awa. Umeelewa?
Simba kumuogopa tembo?
Hilo halina ubishi. Kwani tembo si ndo habari yenyewe ya msitu? Kuna habari ya msitu zaidi ya tembo? Simba mwenyewe anachanua mwenyewe, anageuza kiuno, anageuka huko. Umeelewa? Tembo anakuja yule pale yule. Hilo halina ubishi. Yaani ukianzia polini mpaka huku tulipo. Umeelewa? Hilo linaeleweka.
Bwana, mtaani vipi mapokezi ya album ya Harmonize?
Album imenoga. Hata ukiingia Uswazi huko kwetu sisi Buza huko, album imenoga. Kwanza huku town kote huko mpaka Uswazi.
High school.
Hiyo imenoga. Hiyo haina ubishi yani. Umeelewa? Zinagongwa mwanzo mwisho kwenye madaladala, kwenye maleblali, kwenye boda, kwenye bajaji, ngoma zinasikika. Umeelewa? Si hatuna magari, tunapanda kwenye madaladala. Tunaona hivyo vitu yani.
Habari ya mjini?
High school ndo habari ya mjini. Hiyo haina ubishi. Si unanielewa vizuri? Hilo halina ubishi. High school sasa hivi, yani hapo ukimchukua kijana yote hapo muulizie hata kwenye simu yake anayetumia tambo ambaye ana uswaswadu, mwenye tambo hapa muulize yote hapa, albamu anayo. Yani ukimwona ana ndo wale. Umeelewa? Lakini hata ngoma 5, 10, 15 anazo. Hata kama hajajaza albamu nzima. Sio unaelewa vizuri? Lakini watu mapokezi wanayo.
Sawa, tumezungumza vitu vingi sana kwa kumalizia malizia. Neno moja kwa Harmonize.
Kwanza cha kwanza mimi kwanza nifute viatu vyake. Yani pamoja na mengine, kwanza cha kwanza kufuta viatu vyake.
Ufute viatu vya Harmonize.
Kwanza nifute viatu vya Harmonize.
Ile ahadi haijafika.
Ile ahadi bado haijatimia. Umeelewa? Na ninajua kwa sababu labda blaza yuko.
Hebu zungumza na Watanzania pale, zungumza na Konde Boy pale.
Everybody Babchinga hapo. Mimi ndoto yangu kubwa yani ambaye nimejiwekea. Hata mimi mwenyewe nikirudi nyumbani nikitembea sehemu nyingine yote nijisikie nipo huru, umeelewa, kufuta viatu vya Harmonize. Yaani blaza kama ananisikia vizuri na anielewe. Umeelewa? Mimi ndoto yangu ya kwanza nataka nifute viatu vya Konde Boy. Yaani nivifute tu vile viatu vile yani. Sio elewa vizuri, nivifute tu. Mimi katika nafsi yangu nitalizika. Umeelewa? Awa. Ndio jambo ambalo mimi naliomba. Wanaomsema vibaya Harmonize, umeelewa? Wao ni kutaka tu kujiweka umbaumbau. Unajua umbaumbau? Yaani kutaka kujiweka uembamba katika maisha. Umeelewa? Yaani ule unguzo ya umeme ndio watu kitu ambacho wanataka kujiweka kama unampinga Harmonize. Kwa sababu kama ni vile mtu yule anafanya vitu vizuri, kama wewe unamchukia basi unahitaji kukonda pasipokuwa na shida aina yoyote.
Imeisha hiyo.
Yaani mtu uumwi ngoma, uumwi matibii, uumwi kitu kingine yoyote, lakini utakuwa unakonda kwa ajili ya Harmonize kwa sababu atakuwa anakuumiza mpaka wewe kufa kwako. Umeelewa? Yaani kama Mungu atamjalia umri mrefu na wewe ukajaliwa umri mrefu na wewe ukamchukia moja kwa moja, basi wewe utaendelea kukonda mpaka unafariki. Chenchelele chenchelele. Ngoja Umenelewa vizuri eh? Yaani Diamond Platnumz, umeelewa? Anamuogopa Harmonize. Umeelewa? Hilo lipo wazi. Umeelewa? Na watu wanalitambua. Umeelewa? Na hilo linaeleweka, kila mtu analijua. Umeelewa? Yeye mwenyewe kinyamsisi, yani kimya kimya, Diamond anajua kabisa yule mtu mtoto badi. Umeelewa? Lile pale toto mtoto badi. Umeelewa? Sio mtu wa kumpinga.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa. PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.